La polisi linaendelea kuwahoji vijana iliyowakamata katika eneo la Mkwajuni Kinondoni jijini Dar es Salaam kwa kufanya fujo, ikiwa ni pamoja na kufunga barabara wakipinga hatua ya kuondolewa katika eneo hilo, huku wakazi wengine wakiomba huruma ya serikali. Haji Bwegege ana maelezo zaidi.
Ulinzi wa jeshi la polisi, magari ya maji ya kuwasha, taharuki kwa wananchi. Yote haya yaliibuka katika eneo hili la Mkwajuni kulipoibuka mzozo kati ya wananchi na jeshi la polisi. Je, kulikoni?
Nyumba yetu imebomolewa, tukajenga tena kibanda tena hatuelewi wakibomoa. Sasa tufanyaje jamani? Hakuna ndani yote wamechukua. Sasa sijui tutakula nini?
Wamekuja kundi la watu wamekuja kuchora X katika hivi vibanda, wamesema baada ya siku 3 watu wafanyaje watoke. Sasa watu hizo siku 3 watoke waende wapi? Tangu wamebomolewa mwezi mmoja na hizi kama na nusu sasa hivi. Watu hawajui, watu waendi, watu wamekaa kwenye vibanda. Leo hiyo wanasema siku 3 watu watoke. Hilo la kwanza. La pili, geto la kakangu lile pale limechoma moto, kaenda kazini. Ana hata kitu kimoja alichotoa. Niambie leo akirudi anakuja kufanya nini?
Yaani napigiwa simu naambiwa banda lako linachomwa, nimeomba ruksa nafika hapa nakuta moto vile. Hivi niambie mimi nachafuka, nataka nibadilishe, nitavaa nini?
Suala hili likaungwa mkono na diwani wa kata ya Hananasif Rei Kumbita, huku akiwataka wananchi kutulia na kufuata sheria bila shuruti.
Kwa kuwa tuna kesi mahakamani, tulitegemea wangeheshimu mahakama, lakini kitendo hiki ni kama kinadharau mahakama. Na kwa kuwa kinadharau mahakama, mahakama ipate sasa kuchukua nafasi hii kutoa fundisho ili wizara zingine na watu wengine wanaovunja na kutokutii amri ya mahakama wajifunze kupitia hapa kwamba walipotoa amri ya zuio la muda walipaswa kuheshimu. Ni la muda tu, temporary injunction, ni muda tu. Lakini kulikuwa na haraka gani? Ukimuuliza mtu wa mazingira anasema serikali inapahitaji hapa. Serikali inahitaji ardhi kuliko watu. Tuondoke Tanzania wote basi tuachie ardhi.
Akilitolea ufafanuzi suala hilo, naibu kamishna wa jeshi la polisi, kamanda wa kanda maalum ya Dar es Salaam Simon Sirro amesema jeshi lake halikuhusika hata kidogo katika uchomaji wa vibanda hivyo na tayari wamewashikilia watu 6 kwa kuanzisha vurugu katika eneo hilo.
Baada ya kusikia mweka mawe pale bondeni, tumepeleka magari yetu. Walipoona yale magari wakakimbia. Kwa hiyo ninaamini kitendo cha kukimbia ina maana walijua wanafanya makosa, sio? Kwa hiyo wengine wamekamatwa, nafikiri baada ya kuwahoji ndio tutajua motive ni ilikuwa nini. Kuzuia magari yasipite ili nini kifanyike. Ndio ile ninachosema tu kwamba ni watu sasa wanakuwa na mindset ya kuvunja sheria bila sababu ya msingi.
Zaidi ya nyumba 600 zilibomolewa katika zoezi la bomoa bomoa lililowakumba wakazi wa Mto Msimbazi na Hananasif wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam, na baadaye kufungua kesi dhidi ya serikali juu ya zoezi hilo lililowakumba. Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Haji Bwegege, Azam News.